Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Nasemaje, tutafukuza makocha, wachezaji hawana stamina, wachezaji hawana nguvu. Na nasema hivi hapa Krismasi tu.
Hii timu yetu sisi sasa hivi toka huyo Gamondi aondoke.
Wameshenyetwa. Kesho siku ya kupiga kura, tunapiga kura, tunajaza uwanja. Hii ndio Simba. Na huu msimu Yanga anamaliza ligi nafasi ya 4, msimu ujao klabu bingwa hachezi. Nishasema amalizi mechi ya kirafiki ile. Nisikilize vizuri, linapokuja swala la klabu bingwa, Ibenge mwenyewe kasema Simba sawa na Madrid, ligi kuu inaweza ikaharibu, ligi kuu inaweza ikaharibu, ila klabu bingwa mechi inamaliza. Leo bonanza lishaisha, na leo ndio mtajua kweli Yanga kiwango kimeshuka. Mpira aliopiga leo, ngwani kwamba ni mpira aliopiga leo Waarabu. Hawa Waarabu wa Pemba, maana wa Pemba sio Waarabu. Waarabu tunachezaga nao sisi hapa. Hawa wa Pemba leo wamepiga pira physical. Unalijua pira physical? Pira physical mnalijua? Pira physical mnalijua? Zimepigwa magma and locks, density pass, zilikuwa zinapigwa density pass and mass. Hapo pira iliyopigwa leo hapo. Pira velocity ndio pira iliyopigwa leo. Kwa hiyo wanayanga mjitathmini, timu yenu ishashuka kiwango. Huu msimu hamchukui ubingwa, ligi kuu mnamaliza nafasi ya 4. Simba is unstoppable, haizuiliki, huwezi kumzuia Simba. Kesho mje hapa kwenye mechi. Kesho mje kwenye nini? Kwenye mechi. Tunaenda kufagia uwanja. Tunaenda kutoa pale matunguli, ilizi tunazitoa. Sisi hapa ndio Simba Sports, tunataka kuingaza Afrika msimu huu. Nashukuru.
Wanasema mpira ni matokeo ya dakika 90.
Muda wakati tunamfukuza Gamondi, mtoto wa Mudi alishangilia kweli kweli kule, lakini amekuja kupata mchecheto baada ya kumwona hivi. Wewe kocha unamtimua sasa hivi ndani ya nusu saa anatangaza kocha mwingine, wewe ni hatari hiyo. Ndio maana watoto wa Mudi mpaka sasa wameufyata, na ndio maana hata ile mechi ya Pamba ile wailazimisha kuicheza kwa sababu walishaona kabisa kwa pointi ambazo tunamzidi Yanga pointi moja, na kocha ile ambayo limekuja kocha la mpira duniani. I say tusibweteke mtoto tukacheze. Ndio unaona amenunua ile mechi ya Pamba kule chupili chupili, wamekandwa mechi, goli limekataliwa, lakini kununua kwao mechi, sisi tunawaambia shindaneni nasi lakini hamtoweza. Sasa twende leo mechi ya kimataifa ligi ya mabingwa na jezi za Golden Nifu, tunawaachia kombe la shirikisho ambao msimu ujao walipo. Si kesho hatumo. Na ukimwona leo mtoto wa Mudi hapa, mwambie anakuja kuangalia ligi ya mabingwa, maana hakuna mechi kubwa kama ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho, nani analijua kombe la shirikisho? Hivi ukitaka kujua kombe la shirikisho linadharaulika. Ligi ya mabingwa Al Hilal tangia majuzi tupo naye hapa. Lakini kombe la shirikisho kesho, muulize mtoto wa Mudi, mpinzani wake mpaka sasa hivi hajafika. Ndio ujue kombe dogo hilo, kwa sababu kwanza anadharau michuano ile, na ndio maana hata kuja naona uvivu, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiingia hata mitandaoni, wapinzani wa watoto wa Mudi ambao wanacheza nao kesho mpaka sasa hivi hawajaja. Sasa uone kama michuano midogo hiyo. Kwa hiyo tunataka tujitenge, michuano midogo ile kule, michuano mikubwa hii huku. Sasa tunawachia michuano midogo kesho. Kwa hiyo watoto wa Mudi wanaokuja leo, waambieni waje ashuhudie ligi ya mabingwa ambao duniani kote hujawahi kusikia ligi ya mabingwa unafutwa, lakini kombe la shirikisho kesho kutwa msimu ujao hatupo nayo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kama mwananchi hauna budi kuja Benjamin Mkapa, tuje tusome dua kwa pamoja, tuwafungue vifungo wachezaji wetu hawa wawili, Aziz Ki pamoja na Dube, na imani Mwenyezi Mungu atasikiliza kilio chetu, watakwenda kukombolewa. Na leo nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, Dube leo asipofunga, naomba mashabiki wote wanadai 10,000 10,000. Dube leo ni siku yake ya kutabasamu. Wewe ushawahi kumuona Dube kanuna eh? Sasa kama alikuwa tupia bado ana
Hiyo ahadi ya Dube hapo.
Dube.
Kwa Dube.
Mimi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, leo tuko rasmi kuja kumwombea Dube. Na leo Dube asipofunga leo hii, Dube asipofunga leo hii, mimi najidhatiti kama rais wa Hehe wote Tanzania. Asipofunga Dube leo asipofunga, naomba mpira ukisha, ikiwezekana hata waandishi wa habari naombeni mdai 10,000 10,000. Haiwezekani Dube ambaye alikuwa ni master, ambaye alikuwa Kwa unaona kabisa mpaka tunamuita mfalme wa mpira. Anaonekana mpaka tangia amekuja huku. Unaona kabisa miguu yake mizito. Lakini pamoja na kuwa mizito hujawahi kumuona Dube kanuna, ni mwendo wa kutabasamu. Sasa wewe jiulize, mtu afunge na tabasamu. Je, akifunga itakuwaje? Sasa leo tunakwenda kuvifungua vifungo alivyomfunga watoto wa Mudi, tunakwenda kuvifungua vifungo alivyofunga Azam FC kufunga madishi. Wale watoto wana roho mbaya sana wale Azam FC. Kwani Dube katokea hapo? Kule kule. Kwa sababu aliwakataa, ameona ile timu ni ndogo, timu ambayo ya kufunga madishi mtaani, timu ambayo ikiingia kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, unaona ipo kama mbio za mwenge, ikitoka hapa mwisho Sumbawanga imerudi da. Dube akaona hey, isiwe tabu, akaamua kuja kwa wananchi, ndio amemtupia ukinyemba afungi. Sasa leo wataka sitake Dube anatupia, wataka sitake Dube anakanda, wataka sitake Aziz Ki anatupia. Aziz Ki asemjua nani, waandishi habari wenyewe mnamjua, mita 200 imo, kama uamini kamuulize Manula. Mpaka leo Manula ukimgusa hapa hapa pametoboka, kisa kudaivu mpira ya Aziz Ki hiyo. Lakini unaona juzi anapata penalti anakosa. Why? Mpaka mzungu mmoja akasema what this is Aziz Ki. Tunabaki tunasikitika. Lakini nimechungulia kwenye kibuyu cha babu nikaona uwanja wa Azam FC kule kwa wafunga madishi ulikuwa una ukinyemba na uchawi ndani yake, tukahama tupo KMC. Sasa tunakwenda kucheza sisi tukiwa wasafi ambao tujalogwa. Wasafi kama unga wa sembe. Azam FC na wafunga madishi nani wale watoto wa Mudi? Tumewachali leo uwanja, sasa hivi tupo KMC na leo hii ni siku maalum. Mwananchi, raia, njoo tuombe dua wachezaji wetu Dube pamoja na Aziz Ki. Ingawa leo ni rasmi kwa ajili ya Dube, lakini Aziz Ki na yeye haiwezekani. Wamemwonea donge kwa sababu wameona anachukua viatu vya Golden Nifu, magoli ambayo unaona anapiga mita 200, magoli ya Winome imo. Tena watoto wa Mudi, ukitaka wakuloge watoto wa Mudi wakande, kwa sababu Aziz Ki alivyotoa Tanzania, mtu wa kwanza kumnyoa mtoto wa Mudi. Watoto wa Mudi ndio kisa cha kumloga. Sasa leo tunakwenda kuwafungua wote kwa pamoja. Nimesema hivi, leo tunakwenda kuwapigia pira la kimataifa, gusa uachie twende kimataifa. Unalijua hilo pira kwanza, gusa uachie twende kimataifa. Unalijua pira hilo? Watoto wa Mudi wanataka kushindana na sisi, lakini wambeni watashindana, lakini hawatoweza. Na ndio maana ananunua mpaka mechi na Pamba kule, ili mradi atuzidi point. Ajua anavyoshinda kule, anacheza kule na vigoli vyake vya papatu papatu. Ajui mimi amenipa na kiporo mimi. Kwa sababu mimi nikishinda dhidi ya Namungo, nikija kushinda kiporo changu cha Fountain Gate, tayari mimi namzidi pointi 2. Kwa hiyo tuwaambie wananchi wote ambao wapo hapa taifa kwamba tuingie humo ndani saa 10 twende tukamkaange Ibenge, twende tukamkaange Al Hilal, alafu tuwaachie michuano yao watoto kesho. Kesho haji mtu, na ndio maana watoto wa Mudi leo wapo kama wale watatu, wanne, watano, sita, saba, wote wanakuja kuangalia ligi ya mabingwa ambayo haifutiki miaka buko. Ligi ya mabingwa ipo miaka nenda rudi, lakini kombe la shirikisho kesho kutwa analifuta, haijulikani hata na mechi tena, hata huyo timu ambayo anacheza nao kesho unaweza ukashangaa ikagaili hata isije kabisa, michuano ambao hata kafu wenyewe wanaidharau. Ndio maana unaona watoto wa Mudi wanakuja, waambieni waje waangalie pira Winome, pira Uyangasule, gusa kanyaga, tuondoke kimataifa.
Kidogo kidogo kidogo. Si football. Tusaidie kidogo. Vipi performance ya wachezaji wote ambao umewatizama wa Young Africans?
Yaani basi mimi sina cha kuongea zaidi ya kusema kwamba Mungu atujalie kesho Simba hajashinde.
Serious sasa ndo football.
Basi mimi siwezi kaongea bwana.
Football. Simba mtani wako kidogo mzungumzie kesho. Anacheza na Bravos, timu ambayo imefika saa 10 leo.
Simba namuombea dua zote kwa Mwenyezi Mungu apate kushinda, atupate kutokoa kwenye janga hili. Haiwezekani Simba Yanga hadi tukapoteza. Haiwezekani kabisa.
Dube Namuombea Simba.
Dube, hii ndio mikosi yenyewe. Tuombe tu Mungu Simba, tuombe Mungu Simba amke salama apate kushinda, tupate kufurahi taifa letu. Basi. Hana timu tena, tushapoteana kaka.
Kwa Simba ndo anabeba tumaini la Watanzania wote.
Nani tena mwingine hapo unavyoona? Hamna mwingine tena. Angalia timu yetu sasa tushapoteana. Tunajitahidi kuja kusupport wapi? Leo tumeacha kazi zetu zote, tumekuja kusupport
Na German machine.
Basi.
Twende.
Jadu. Kwa makundi haitachukua hata pointi 3 sana sana ni hayo tu.